Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kilichotokea leo watangazaji kutokea kituo cha radio cha Mjini FM ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa wanamuhoji Dogo PATEN, lakini kwa bahati mbaya ile interview imeibua sura nyingine katika jamii, lakini pia hata kwenye mitandao ya kijamii na watu mbalimbali wameonekana kupiga kelele kutokana na kile kinachoonekana watangazaji hao kuonyesha dharau kwa Dogo PATEN. Dogo PATEN bana ni kijana ambaye anafanya mziki wa singeli. Alienda pale kwa ajili ya interview, lakini baada ya kufanya interview inaonekana alichofanya katika ile interview kilikuwa sio kitu kizuri, hasa jinsi walivyokuwa na mtreat, na pia kuna maswali walikuwa wanamuuliza ikaonekana imeshindikana kujibu. Sasa leo wameitwa katika bodi ya ithibati kwa ajili ya kuweza kufanyia mahojiano, na inaonekana kabisa kwamba jambo lililotokea ni kwamba watangazaji hao wameingia katika 18 na rungu la bodi hiyo ya kudhibiti mambo ya habari. Sasa taarifa imetoka na tamko limetoka kwamba vijana hao sasa hivi hawaruhusiwi kufanya shughuli yoyote ya sanaa. Sasa nimefuatilia vizuri hapa katika mtandao wa kijamii Instagram wameniletea hii barua na mimi nakusomea hapa, na Nifa ameweza kuiweka katika peji yake ya Instagram, ambapo ni kupitia barua inayoonyesha pale ni Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari, taarifa kwa vyombo vya habari, ukiukwaji wa sheria na maadili ya taaluma ya habari uliofanywa na watangazaji wa kituo cha redio cha Mjini FM. Bodi ya Ithibati, yani leo Dar es Salaam tarehe 18 Julai, Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari wa JAB ni chombo kilichoundwa kwa mujibu wa kifungu cha 11 cha Sheria ya Huduma za Habari sura ya 229 toleo la 2023, ikiwa na jukumu la kutoa ithibati na vitambulisho kwa waandishi wa habari na kuhakikisha kuwa wanazingatia maadili, kanuni na viwango vya taaluma ya habari. Katika kutekeleza wajibu huo, bodi inafuatilia kwa ukaribu mwenendo wa waandishi wa habari nchini ili kuhakikisha taaluma hii nyeti inatekelezwa kwa uadilifu, weledi na kuheshimu sheria za nchi, utu na haki za binadamu. Mnamo tarehe 16 Julai 2025 kilirushwa kipindi mubashara cha redio kiitwacho Genge la Gen Talk kilichokuwa kinatangazwa na Deodatha William, Musa Crispin Mgenge, Perfect Crispin na Idi Bakari Idi, na kilihusisha mahojiano na mgeni katika kipindi hicho aitwaye Dogo PATEN Babano, msanii wa muziki wa Singeli. Kufuatia maudhui yaliyotangazwa katika kipindi hicho, bodi ilibaini hoja zinazohitaji uchambuzi wa kina kuhusu uzingatiaji wa sheria na maadili ya taaluma ya habari. Hivyo bodi iliwatumia wito wa mahojiano ya watangazaji husika, na mahojiano yamefanyika tarehe 18 Julai mwaka huu 2025 kwa lengo la kupata ufafanuzi. Baada ya kufanya mahojiano, tathmini ya kitaalamu kuhusu maudhui ya kipindi hicho, bodi imebaini kuwa A. Watangazaji hao hawajasajiliwa na kupewa ithibati na bodi, hivyo wanafanya kazi za habari kinyume cha kifungu cha 19 cha sheria ya huduma za habari sura ya 229 toleo 2023. Alafu B, watangazaji hao walikiuka haki ya faragha na kutweza utu wa mhojiwa kwa kumlazimisha kutoa taarifa binafsi bila ridhaa yake, kinyume na kanuni ya 11 1e ya kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta, mabano maudhui ya utangazaji ya redio na televisheni ya mwaka 2018 kama zilivyofanyiwa marekebisho. Ehe. Na C, watangazaji hao walitumia lugha ya kumshushia hadhi mhojiwa kinyume na kanuni ya 11 1F ya kanuni za mawasiliano ya kielektroniki Na posta mabano maudhui ya utangazaji redio na televisheni 2018 zilivyofanyiwa marekebisho na kanuni ya 16(1) ikisoma pamoja na jedwali la 3 la aya ya 2b ya kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta maudhui ya mtandaoni 2020. Kutokana na ukiukwaji huo mkubwa sheria na maadili ya taaluma ya habari, bodi ya ithibati ya waandishi wa habari imewapiga marufuku watangazaji hao tajwa hapo juu kujihusisha na masuala ya kihabari kuanzia tarehe 18 Julai 2025 mpaka watakapotimiza matakwa ya sheria, ikiwa ni pamoja na kuwa na sifa za kielimu na kuzingatia maadili ya taaluma ya habari. Bodi inatoa onyo kali kwa watu wote wanaofanya kazi za kihabari kuhakikisha kuwa kuhakikisha kuwa wanazingatia matakwa ya sheria, na kwa sababu taaluma ya habari ni mhimili muhimu wa utawala bora unaotegemea ukweli, uadilifu na heshima kwa utu wa binadamu. Aidha, wamiliki wa vyombo vya habari wanakumbushwa kuhakikisha kuwa watu wanaofanya kazi za kihabari katika vyombo vyao ni wale waliosajiliwa na kupewa ithibati na bodi ya waandishi wa habari. Kwa hiyo hii ndio habari walivyokuwa wanazungumza hivi, kwa sababu ukiangalia wamemhoji na kumshushia hadhi. Kumbuka ni msanii mkubwa na ni msanii ambaye ndo anaanza anafanya muziki wa singeli, na pia walifanya kipindi hicho kuweza kumdharau. Sasa ile dharau bwana imeonekana kuwa ni shida sana. Sasa maoni yalikuwa kama yafuatavyo. Mmoja akasema du, imekwenda mbali kiasi hiki. Nifa akajibu bro, kuna nchi watu wanajiua kwa sababu ya afya ya akili. Juzi pata nilivyotoka pale kwenye ile interview aligonga gari tatu sababu ya stress, na wao hawajui hilo, alikuwa haelewi kakosea kweli au amekuza mambo. So yes, kwamba aligonga magari matatu. Mwingine sema hii Tanzania raha sana, wapendwa taifa la Mungu tumsifuni. Haya, when your time is ready, kwamba muda ukiwa tayari. Mwingine anasema kwamba wanataka kujua elimu ya PATEN hawana elimu. Hii redio nimejua kuitangaza wala nilikuwa siijui. Mwingine sema nimependa kama umefurahi kufungiwa na haki kutendewa kwa last born wetu, gusa like, mtu ambaye ana baraka za wazazi wake na Mungu usimchezee huyo mtu. Kwa maana yake ana baraka za wazazi. Mwingine sema Mjini FM ghafla inaenda kuwa Kijijini FM. Kumbe wao wenyewe hawana elimu. Walimnyanyasa last born kimi waramba. Mwingine akaja hapa akasema kila mmoja anywe Pepsi alipo kujipongeza. Mwingine sema kumbe wao hata vibali hawana. Yes, kwa sababu inaonekana wamevunja sheria nyingi, hawana kibali, hawana elimu. Yes, mwingine sema au ndo Watanzania wakikuamulia. Ile kauli ya huna Xmas tano Dar es Salaam, sisi watu mkoani imetuuma sana. Kwamba hana Christmas tano. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.